Kwanza habari za muda huu, hapa tupo na Kisiwa Online TV na Hoyo TV, tupo direct kuhoji kocha wa Bata. Habari za muda huu?
Safi safi, nashukuru.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah.
Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu tuliweza kuwini sisi muda mrefu. Na mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu tuliweza kuwini muda mrefu game. Kipindi cha pili tuliweza kupotea kutokana na mazingira ya uwanja na upepo kupeleka huku, tukashindwa wachezaji wangu kupandisha juu timu, tukacheza chini tukafungwa.
Unazungumzaje wewe kuto kufuzu hatua ya fainali wakati wewe game yako plan ilikuwa ni kufuzu hatua ya fainali na leo umepoteza mchezo na umetoka katika hatua ya nusu fainali?
Kwanza tumekuja kushiriki, kwamba kwenye mpira unatakiwa kwanza kushiriki, matokeo yatakuja baadaye. Sisi tumekuja na matokeo yote matatu, tumekuja kushinda, kufungwa na kutoa sare. Tulishinda tukafika hapa, na leo tumefungwa kwa kuwa tuliwahi kushinda, kwa lazima tufungwe, tunashiriki mpira.
Nadhani ulishawaahidi washabiki wako kwamba leo utatoboa na utaingia hatua ya nusu ya fainali. Bahati mbaya umepoteza mchezo. Unawaambiaje mashabiki wako?
Timu ipo, mashabiki wameona mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo tulipokosea wao wameona na tulipopatia wameona. Mimi naendelea waongeze kusupport timu kwa sababu timu imefika hatua nzuri, tumefungwa kwenye matuta. Penalti inakuwa hazina mwenyewe siku zote, yeyote anaweza kushinda tu. Hatuwezi kujiandaa kwa ajili ya penalti, ila penalti zimetokea, kwa hiyo imetokea hivyo.
Basi nakupongeza sana kwa kushiriki na umefika hatua hii ya nusu fainali. Basi nakupongezeni sana wa timu ya Bata.
Shukrani sana, shukrani.
Sawa sawa. Habari za muda huu?
Salama salama.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Unauzungumzaje mchezo wa leo?
Kwanza kabisa tunashukuru kwa kumaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mgumu kutokana na washinda wenzetu nao walikuja kupambana, sisi tulikuja kupambana. Kwa hiyo mchezo ulikuwa tough sana. Kwa kipindi cha kwanza tuliwini mechi kila eneo tulikamata na tukafanikiwa kupata goli. Lakini kipindi cha pili tulivyorudi wenzetu wale walitupushi kidogo na sisi tulikuwa chini sana mpaka tukaruhusu lile goli moja kipindi cha jioni kabisa.
Na mpira umeisha kwa matuta na umetoka kwa matuta, wewe umekosa penalti mbili, yule amekosa penalti moja. Unazungumzaje mchezo wa matuta?
Matuta siku zote ana mwenyewe kwamba yani penalti ni mpira wa kuotea. Golikipa akikuotea na daka na wewe golikipa ukimwotea unamfunga. Kwa hiyo matuta kwa hayana mwenyewe. Sisi tunapokea matokeo, tumepambana kwa kweli. Kila mtu aliyokuja leo hapa katika uwanja anajua kama sisi tumepambana. Yale matokeo ambayo kwamba walijua kwamba labda sisi tunakuja kufungwa tu 3-4 basi tunaondoka, lakini tumepambana. Kila mtu anakuja kutupa hamasa kwa wale watu wa mpira ambao wameangalia mpira vizuri. Kwa mtu anaojua mpira ameona tulichokifanya, na tunapongeza wachezaji wote wamepambana. Yeah. Na
Niliona kama mashabiki wa Dabani walipoza baada ya kupata nyie goli na baadaye wakaja wakaamka. Unawaambiaje mashabiki wako?
Lazima wapoe kutokana walikuwa nyuma, ila walivyosawazisha na wao walikuwa bado wanatupushi, ina maana kwamba walikuwa bado wanatarajia kuna kitu mbele kitaongezeka, lakini mpira tukamaliza dakika 90 tukaenda kwenye tuta. Ila hii tumepoteza huu, bado tuna mchezo mmoja nadhani wa kutafuta nafasi ya tatu. Tutaangalia utapigwa lini.
Sawa sawa, unamwambiaje aliofuzu kwenda kutinga hatua ya nusu finali na bado kesho tunamtafuta mshindi atakayepita hatua ya kufuzu finali. Unaambiaje mshindi aliyopita leo?
Opponent wangu, hongera, congratulations kwa kupata ushindi na kusonga mbele. Sina kinyongo, inabidi nimpongeze. Akapambane ili akapate kile ambacho amekitarajia. Ni hivyo.
Huu mpira nanili, huu ili shindano leo lilikuwa ni Sensa Cup. Unahamasisha nini kuhusu Sensa Cup?
Nahamasisha kwamba hili ni jambo letu la rais wetu ambayo Mama Samia Suluhu Hassan amelileta ili kwa hiyo tumuunge mkono rais wetu, tumuunge mkono.
Basi nashukuru sana.
Asante, jioni njema.
Hapa nipo na team captain wa Dabani, ana jambo la kutuambia. Mambo vipi kwanza?
Safi bwana.
Kwanza pole kwa mchezo.
Tunashukuru Mungu.
Na pongezeni kwa kufuzu hatua ya kwenda finali, lakini mchezo ulikuwaje leo?
Asante sana kwanza kwa kutupa pongezi. Kusema kweli mchezo ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu sisi tulikuja kiukweli tuliona kama hii mechi rahisi. Lakini kwenye mpira siku zote hakuna mechi rahisi.
Na naona kipindi cha kwanza mlilozi mpira mliupoteza, na kipindi cha pili baadaye mkaingia mkafanya comeback na mpira ukaisha full time 1-1. Unazungumzaje matokeo ya leo?
Matokeo yale mara ya kwanza sisi kuna maelekezo ya Pablo Franco Martinez pale Hussein Mangungu alitupa baadhi ya maelekezo, lakini tukawa hatukuwa makini sisi safu ya mbele, kwa sababu alikuwa na malengo pale, aliweka watu watatu wa uwaji wale wa juu pale, akiwepo Mchiki akiwa chini pale, manake anaachia pasi mzee Blata, lakini kuna mipango ilikuja ikakosekana. Ila tulipotoka nje, tuliporudi Pablo akaja akatupa tena njia nyingineyo, ndio tulipokuja kufanikiwa, ndio maana tukapata ushindi wa 1-1 katika dakika 90.
Na kesho kuna mchezo mzuri kabisa, mchezo wa Odisi na Mbao. Unamtaka nani kati ya Mbao na Odisi?
Mimi katika soka namtaka yoyote, sisi tutampiga yoyote atakayekaa mbele. Anayewashwa tutamkuna upele.
Sawa sana, nashukuru sana.
Basi asante sana.
Sawa sawa. Habari za muda huu team captain?
Habari nzuri sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza pole kabisa kwa mchezo wa leo, kwa kutolewa kwa matokeo ya matuta.
Asante sana, ndo mchezo.
Unazungumzaje mchezo wa leo, ulikuwaje?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Tumeweza salama, tumemaliza salama. Hakuna injury ambayo ni serious sana. Kingine mchezo ulikuwa ni mgumu. Haukuwa rahisi kama ambavyo watu walitegemea. Maana opponents wetu walitegemea mchezo utakuwa rahisi, watapata ushindi wa urahisi zaidi, lakini tulijipanga, tulifanya usajili ambao uliweza kusaidia na mwishowe game uliona kama ilivyokuwa, ilikuwa ngumu kwa kiasi chake.
Unawaambiaje wa opponents wako waliopita kwenda hatua ya finali?
Kwanza nawapa hongera, ni timu nzuri, sio mbaya. Kikubwa wapambane. Wao wapo hapa kwa ajili ya kupata kombe. Game ya ligi iliyopita walipoteza. Walishindwa kupata kombe ambayo kombe mshindi wa kwanza. Kwa hiyo wameingia finali, kikubwa wakapambane, wapate mshindi wa kwanza. Naamini iko ni kitu ambacho wao wameweka akilini zaidi na wakifanyie kazi.
Timu yao imeonekana na mastaa wengi, ukiona Hafizi Mchole, Bakari Waya, sijui Odo, sijui nani nani nani, wote wapo, wa mastaa wote wako kule. Unawaambiaje timu yao?
Timu yao ni nzuri, timu yao ni nzuri. Kikubwa ni kupambana. Maana timu hata kama ikaa na mastaa kiasi gani, lakini bila kupambana, kila mmoja kuonesha kama anahitaji game, anahitaji ushindi, maana ule ustaa ni hamna kitu. Kwa hiyo kikubwa wale mastaa waliopo sawa, wanajua mpira, lakini kikubwa waongeze juhudi, wapambane, waoneshe nia ya kuipigania Daban.
Ligi hii ni yake thabiti ilikuwa ni Sensa Cup, ni watu kuhesabiwa. Unahamasishaje kuhusu sensa?
Sensa ni zoezi la kitaifa, linafanyika tarehe 23 mwezi wa 8. Kwa watu wote ambao ni wadau wa mpira, hata ambao sio wadau wa mpira, watu wote ambao walishiriki kutazama au kivyovyote vile katika ligi hii na Tanzania kiujumla, tuungane kufanya zoezi la sensa liwe rahisi, tukahesabiwe.
Basi nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Hapa nipo na msemaji wa Dabani. Mahojiano yaliyopita alitamba sana kwamba ataingia hatua ya kwenda fainali, na hatimaye kweli leo katinga hatua ya fainali. Mambo vipi kwanza?
Mzuri.
Mambo anasemaje?
Safi.
Unaongeleaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa tough, ila umakini wetu na uzoefu tuliokuwa nao umetufanya tuende hatua changamoto za mikwaju ya penalty na tukapata ushindi, tumetangulia final.
Unawaambiaje mashabiki wako kwa kuingia fainali? Je, utawahakikishia ng'ombe atakuja Dabani?
Waujaze kwanza uwanja finali, pia ng'ombe atakuja Dabani.
Hasa wakiujaza uwanja alafu wakapoteza, ng'ombe atakuja Dabani?
Hamasa yao ndio itatufanya tuchukue huyo ng'ombe, wamlete Dabani.
Nimeona leo mmemaliza mchezo salama kabisa, hakuna injury, sijajua kama kuna injury, sijui kama kuna kadi nyekundu wala kadi ya njano. Je, mmejipangaje kwa mchezo wa fainali?
Finali tutakayemkuta awe makini. Yeah.
Kwa nakushukuru sana ndugu yangu, naomba uhamasishe kidogo kuhusu sensa.
Sensa tujumuike kuhesabiwa. Ndo kama anavyosema wenyewe hapo tarehe 23 mwezi wa 8.
Naona kama ndugu yangu leo umepooza hivi vipi?
Wameniloga sana leo.
Wamekuloga sana?
Yeah.
Sawa, nashukuru sana.
Hapo.